Hali bado si shwari na watu wengi hawajapendezwa na tabia ambayo Diamond Platnumz ameifanya, kwa sababu ukiingia Instagram leo utakutana na comments mbalimbali ambazo watu wanamuuliza Diamond Platnumz, imekuwaje, mbona Zuchu alikuwa ni mpole, Zuchu alikuwa ni mtulivu na Zuchu alikuwa hana shida yoyote. Kati ya wanawake ambao umewapoteza, basi Zuchu akae pale namba moja, kwamba ni mwanamke ambaye umempoteza, mwanamke mstaarabu, mwanamke mcheshi, mwanamke mwenye heshima na sifa nyingi sana ambazo Zuchu anazo. Watu wengi hawajapendezwa na tabia ambayo Diamond Platnumz ameifanya kwa Zuchu, na mpaka sasa hivi hali ya Zuchu si shwari kabisa. Ukiingia Instagram utakutana na posti mbalimbali za Zuchu na zinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Zuchu hana furaha kama vile ambavyo alikuwa zamani. Zuchu alikuwa ni mwanadada ambaye ana furaha muda wote, lakini tangu aachwe na Diamond Platnumz basi ameumizwa sana. Lakini kuna kauli ambayo Diamond Platnumz aliongea, na hii kauli tukiichambua vizuri. Sasa ukiichambua vizuri hii kauli utaona kama Diamond Platnumz amemdharau sana Zuchu na amemshusha hadhi yake kwa maneno haya ambayo ameongea hapa. Kwenye ile post ambayo Diamond Platnumz aliposti siku ya juzi ambayo ilisema maneno yafuatayo, leo tumegundua kwamba kuna kitu pale hakijakaa sawa kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz. Diamond aliandika hivi, alisema, kwa pamoja na Zuhura tunaomba kuwataarifu kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama vile ambavyo ilidhaniwa ama wengine mlivyojua. Mnaruhusiwa wachumba na wake ama waume kama tutawaridhia, lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana hatuongii ovyo. Sasa hapa Diamond Platnumz aliposema kwamba mnaruhusiwa kuja, kwamba mchumba ambaye yuko tayari kwenda kwa Zuchu sasa hivi anaruhusiwa kwenda. Sasa hii watu wengi wamesema kwamba ni dharau kubwa sana Diamond Platnumz ameionyesha kwa mtu ambaye amedate naye zaidi ya mwaka mmoja na mtu ambaye alishakuwa na historia naye nzuri kabisa kama mtu na bosi wake, lakini leo hii ni kama vile anamuuza kwamba mtu yoyote ambaye yuko tayari kwenda kwa Zuchu aweze kwenda, lakini tu aweze kuwa na kipato chake na aweze kuwa na kibarua ambacho kinaeleweka. Hili jambo limeshangaza watu wengi sana kwamba inakuwaje Diamond Platnumz kumtamkia mtoto kama huyu Zuchu mpole kabisa maneno kama haya, kwamba yoyote ambaye yuko tayari kwenda kwa Zuchu kwa ajili ya kuchumbia, aweze kuwa mme wake, aweze kuwa mpenzi wake, basi jimbo lipo wazi. Hilo ndio neno ambalo Diamond Platnumz amelimaanisha, na watu wengi hawajafurahishwa na maneno hayo ambayo Diamond Platnumz ameongea. Ndio maana wanasema kwamba ni dharau kubwa sana ya Zuchu kufanyiwa kitendo hiki. Zuchu mpaka sasa hivi hajafunguka. Alichofunguka yeye alisema kwamba yuko single tu, ndio jambo ambalo aliandika Snapchat, na kwa huruma kabisa watu wanasema pole Zuchu, kwa sababu haya yote tulikuambia mapema kabisa kwamba Zuchu, Diamond Platnumz si mwanaume wa kuhisi kwamba utakaa naye muda mrefu. Lakini hata hivyo pia imagine wewe ndio upo kwenye position ya Zuchu na Diamond Platnumz anakutongoza, unajua kwamba huyo ndo ambaye anakuweka mjini, inakuwa ni ngumu sana kumkatalia. Sasa Zuchu huenda alikuwa hana namna bali kumkubali Diamond Platnumz, na huenda angemkataa, sasa ingeleta shida kwenye kazi zake na vitu kama hivyo. Sasa leo hii yamemtokea puani. Ni jambo ambalo linasikitisha na ni jambo ambalo si jema kwa Zuchu na familia yake Zuchu. Sasa hivi huenda mambo si shwari kabisa kule. Tuzidi kumwombea Zuchu kwa sababu Zuchu itakuwa ni ngumu sana kutafuta mwanaume mwingine ambaye huenda akaendana na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond kutafuta mwanamke ambaye ataendana na Zuchu ni jambo la sekunde moja tu, atatafuta mwanamke mzuri na ni jambo la sekunde tu. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hii kauli ya Diamond Platnumz ambayo watu wengi wanahisi ni kama dharau ambayo ameionyesha kwa Zuchu. Asante sana, naitwa Hansi, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.